Siku nyingine tena na kukaribisha katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Utakuwa nami kwa nusu saa matangazo haya, tutakuwa na habari za kitaifa, kimataifa, lakini vile vile burudani, na hizi ni miongoni mwa habari tulizonazo hivi leo. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa linapiga kura leo kuhusu pendekezo la Marekani kutaka Russia kuondolewa kutoka katika Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa. Waziri wa fedha nchini Kenya, Ukur Yatani, amesoma bajeti ya mwisho chini ya utawala wa Rais Uhuru Kenyatta. Na Rwanda inafanya kumbukumbu ya mauaji ya kimbari yaliyotokea mwaka 1994 yaliyosababisha vifo vya watu 800,000 Watutsi na Wahutu katika muda wa siku 100. Naam, na tunaanza na taarifa kwamba Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa linapiga kura leo kuhusu pendekezo la Marekani kutaka Russia kuondolewa kutoka katika Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa kufuatia taarifa za ukiukwaji mkubwa na unyanyasaji wa haki za binadamu unaofanywa na majeshi ya Russia nchini Ukraine. Theluthi mbili ya wajumbe wanaopiga kura wanaweza kusimamisha nchi kutoka kwenye baraza hilo la wanachama 47. Libya iliondolewa mwaka 2011 kwa sababu ya ghasia dhidi ya waandamanaji zilizofanywa na wanajeshi watiifu wa aliyekuwa kiongozi wakati huo Muammar Gaddafi. Wanadiplomasia wa Magharibi wanajiamini wana uungwaji mkono wa kutosha kati ya wajumbe wanachama 193 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kufikia makubaliano kuiondoa Moscow. Mswada unaeleza wasiwasi mkubwa uliopo kuhusu mzozo wa haki za binadamu na hali ya kibinadamu nchini Ukraine, hasa katika taarifa za ukiukwaji wa haki za binadamu unaofanywa na Russia. Na wakati huo huo, mashariki mwa Ukraine, maelfu ya watu wanajaribu kuondoka kutoka jimbo la Donbas kabla ya Russia kufanya mashambulizi kama ilivyotarajiwa. Maafisa wa Ukraine wanatoa wito kwa watu katika jimbo hilo kuchukua fursa hii kuondoka wakati bado ni salama. Marekani imesema kujiondoa kwa Russia katika maeneo ya nje ya Kiev na Chernihiv umekamilika wakati vita inahamia upande wa mashariki. Na wakati hayo yanaendelea huko Ukraine na mzozo huo wa Russia yakitokea, mazungumzo ya mawaziri wa mambo ya nchi za nje wa NATO yameanza mjini Brussels hii leo. Akifungua kikao hicho, katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amesema mazungumzo yatazingatia msaada kwa mashujaa wa Ukraine kulinda nchi yao pamoja na msaada kwa washirika wenye kukabiliwa na hatari kutokana na uvamizi wa Russia. Waziri wa fedha nchini Kenya Ukur Yatani amesoma bajeti ya mwisho chini ya utawala wa Rais Uhuru Kenyatta. Bajeti ya shilingi trilioni 3.3 ya mwaka wa fedha wa 2022 na 2023 imeipa kipaumbele miradi ya kufufua uchumi uliovurugwa na janga la korona. Sekta ya elimu ilipata zaidi ya bilioni 544 huku usalama ikipewa shilingi bilioni 317.8. Na hata hivyo, kama anavyoripoti Ubabdi, wataalamu wa uchumi wanaeleza kuwa serikali ijayo itakuwa na mzigo mkubwa wa kulipa madeni.
Waziri wa Fedha Ukur Yatani amewasilisha bajeti ya kitita cha shilingi trilioni 3.3 akielezea jinsi fedha hizo zitatumika kwa kipindi cha mwaka mmoja ujao.
Requirements of Section 40 of the Public Finance Management Act and the Standing Order number 241 of the National Assembly.
Ukur Yatani ameangazia masuala ya kimsingi katika sekta za miundombinu, afya, elimu na swala la mabadiliko ya hali ya hewa inayochangia athari ya baa la njaa.
Mr. Speaker, to further improve health service delivery, Kenya shilling 18.1 billion has been proposed for the Kenyatta National Hospital, Kenya shilling 11.7 billion for the Moi Teaching and Referral Hospital, Kenya shilling 7.7 billion for the Kenya Medical Center, Kenya shilling 6.9 billion for the Kenya Medical Research, Kenya shilling 1.1 billion for the construction of Kenya National Hospital Burns and Pediatric Center, Kenya shilling 1.2 billion for procurement of family planning and reproductive health care commodities.
Ili kuboresha zaidi utoaji wa huduma za afya, bilioni 18.1 zimependekezwa kwa hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, bilioni 11.7 kwa hospitali ya Moi, bilioni 7.7 kwa kituo cha utafiti wa matibabu cha Kenya, bilioni 1.2 kwa ununuzi wa dawa za kupanga uzazi na afya ya uzazi.
Kwa mujibu wa Abraham Rugo, mkurugenzi wa shirika la kimataifa la bajeti, makadirio ya bajeti iliyowasilishwa na Ukur Yatani inaashiria kuwa serikali inakumbana na upungufu wa shilingi bilioni 846 na hivyo itailazimu serikali ya sasa na ijayo kukopa nje ya nchi na ndani.
Ukiangalia vizuri, pengine kuna mtazamo ya kwamba kutakuwa na mabadiliko katika hiyo bajeti mnapo serikali mpya itakapokuja.
Lakini kipaumbele ni kweli kwamba ya kwamba lazima hata ukisikiza wanasiasa ambao wamekuwa wakichangia kwamba mambo ambayo wanataka kuhakikisha ya kwamba ni ya kwamba pesa zinatolewa za kuweza kuhakikisha ya kwamba wananchi wanapata mapato ya kutosha, kuna chakula cha kutosha, na kuna mambo mengi ambayo, lakini jambo ambalo pengine litaweza kufanya kusikuwe na ile nafasi ya kufanya mambo mengi ni kwa sababu ya yale malipo ya deni ambayo lazima yafanywe, lazima yatimilizwe, unless kuna ile kubadilisha ama ku restructure yale madeni ambayo yanafaa kulipwa.
Katika muda wa miezi kadhaa iliyopita, bei za bidhaa muhimu kama vile maziwa, unga wa ngano, mkate, mafuta ya kupikia, gesi ya kupikia na mafuta ya petroli zimeongezeka. Hali hii imewalazimisha Wakenya kukaza kamba na hata kupunguza matumizi ya baadhi ya bidhaa hizo, wakiwa na matumaini kwamba serikali itasikia kilio chao na kuwapunguzia mzigo.
Wanasoma bajeti, wanaongeza vitu, haya vitu ndio hiyo haionekani, na sisi ni Wakenya, wanataka tupige kura, eh? Sasa ya nini tusumbukane ya nini?
Hatutakuwa yani na mabadiliko kwa ajili sasa ndio tutaenda kuumia zaidi. Kwa ajili sasa kila mwanabiashara atakuwa nauza kivyake, kulingana na vile sasa unaona hali ya mafuta iko na vile sasa uchumi yenyewe vile inaelekea, hatutakuwa na maisha mwema.
Licha ya changamoto zinazowakumba Wakenya, suala la ufisadi bado ni donda sugu nchini Kenya na huenda ikahujumu hatua ya kufufua uchumi wa nchi.
Bajeti huwa inalenga matumizi ambayo yanakadiriwa. Bajeti inafanya hayo mambo yaweze, inaleta suluhu ama waweza kuleta ile relief kwa mwananchi ikiwa yale mambo ambayo yanakadiriwa yatafanywa. Ikiwa pesa za maji zitatumiwa kwa maji ili mwananchi apate maji. Ikiwa pesa za elimu zitatumiwa kwa elimu ili wanafunzi wapate kusoma vizuri. Ikiwa pesa za kawi zitatumiwa kwa kawi. Lakini ikiwa hizi pesa hazitumiwi kwa jinsi ambayo inafaa, basi inakuwa ya kwamba ndio kuna pesa lakini hakuna service ambayo inatolewa ama hakuna ile ridhaa ambayo watu wananchi wanatarajia.
Mr. Speaker,
Tofauti na miaka mingine, bajeti ya mwaka huu imesomwa miezi miwili kabla ya mwisho wa mwaka wa fedha mwaka 2021 mwaka 2022, hali ambayo serikali imeeleza kuwa imechangiwa na hali ya sasa, hasa uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Agosti 9 mwaka 2022.
it's once again an immense privilege for me to present to this August House and the people of the Republic of Kenya the budget statement that highlights the budget policies of the revenue for the financial year 2022-2023. The presentation of this statement
Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Rwanda inafanya kumbukumbu ya mauaji ya kimbari yaliyotokea mwaka 1994 yaliyosababisha vifo vya watu 800,000 Watutsi na Wahutu katika muda wa siku 100. Matukio ya kumbukumbu kama hayo yanafanyika katika wilaya mbalimbali, lakini yamepewa muda wa saa 2 tu. Rwanda imekuwa ikiadhimisha kumbukumbu za mauaji ya kimbari kwa sherehe ndogo kutokana na mlipuko wa janga la COVID-19. Mwaka huu matukio maarufu ya matembezi ya kumbukumbu na mkesha wa usiku katika uwanja wa michezo Kigali yameahirishwa ili kupunguza maambukizo ya COVID-19, serikali imeeleza. Mauaji ya kimbari yalisababishwa na kifo cha aliyekuwa rais wa Rwanda Juvenal Habyarimana Mhutu wakati ndege yake ilipotunguliwa kwa kombora ilipokuwa inawasili kwenye uwanja wa ndege wa Kigali Aprili 6 mwaka 1994. Na tukitoka huko Rwanda tuelekee Somalia ambapo waziri mkuu wa nchi hiyo leo amemfukuza mwakilishi wa Umoja wa Africa kwa sababu ya vitendo visivyoendana na hadhi yake ya uongozi, ingawa rais wa Somalia ameikataa amri hiyo inayoonyesha kuongezeka kwa mvutano baina ya viongozi hao wawili wa Somalia. Na ofisi ya waziri mkuu wa Somalia Mohamed Hussein Roble imesema mwakilishi wa Umoja wa Africa Francisco Madeira lazima aondoke ndani ya saa 48. Hata hivyo, haijatoa maelezo ya kina ya kitu ambacho Madeira amekifanya ambacho kimepelekea kuondolewa kwake. Madeira anayetokea Msumbiji hajatoa majibu hadi sasa, na afisa katika ofisi ya Umoja wa Africa huko Mogadishu ameeleza ofisi hiyo itakuwa na taarifa ya majibu baadaye. Eba Kalondo, msemaji wa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Africa katika nchi jirani ya Ethiopia, hakujibu mara moja kuhusu ujumbe wa shirika la habari la Reuters ilipotaka maelezo yake.
Na katika habari nyingine, tafiti mbili mwezi uliopita zilitaja maji ya ardhini kama jibu la uhaba wa maji barani Africa kusini mwa jangwa la Sahara, jambo ambalo linaweza kuokoa maisha ya mamilioni ya watu katika kanda ambayo imeathirika kwa kiasi kikubwa na mabadiliko ya hali ya hewa. Nampisha mwenzangu Khadija Riami apate kutueleza zaidi.
Wakati maji ya kisima yalipoanza kupungua katika kijiji hiki cha Tata Bathili kaskazini mwa Senegal mwaka 2010, serikali ilichimba kisima kingine bila mafanikio makubwa. Wakiwa wamekata tamaa katika eneo lenye watu wengi, jumuiya ya kijiji ilichangisha pesa kiasi cha dola 5,000 kuchimba kisima kingine, lakini kisima kipya hakikuwa na maji ya kutosha. Sasa wakazi kama mama huyu mwenye umri wa miaka 40 wa watoto watano, Umu Drame, huamka alfajiri kila siku ili kuweza kupata maji ya kisima kabla hayajaisha.
A ñamata a yanay ma a yarata yanay ma ɗan taw jamma ɗan taw ñalawma. Minen kam ndiyam ɗam tampini min.
Kinacholeta ugumu ni uhaba wa maji. Hatunywi maji tukiwa na kiu, hatuogi, hatufui nguo zetu. Sisi ni wafugaji. Wanyama wanakufa usipowapa maji ya kutosha. Uhaba wa maji ni mgumu. Tunataka msaada wa kupata maji. Hatulali usiku, tunawaacha watoto nyumbani kwenda kuchota maji. Kuanzia asubuhi sana mpaka sasa tunatafuta maji. Siku tukiwa na maji ya kawaida tunamshukuru Mungu.
Saabu a ɗantaw jamma a ɗantaw ñalawma goppa suka ma guila jamma.
Tafiti mbili mwezi uliopita zilitaja maji ya ardhini kama jibu la uhaba wa maji huko Africa kusini mwa jangwa la Sahara, jambo ambalo linaweza kuokoa maisha mamilioni ya watu katika ukanda huo unaotarajiwa kuathiriwa zaidi na mabadiliko ya hali ya hewa. Maji ya ardhini yanaweza kusaidia nchi za Africa kustahimili ukame kwa angalau miaka 5 kulingana na utafiti wa WaterAid na utafiti wa shirika la jiolojia la Uingereza la BGS. Kila siku Alaje Drame mwenye umri wa miaka 34 anachota maji kwenye kisima na kujaza kwenye mapipa ambayo anapakia kwenye toroli linalovutwa na punda. Anauza maji kwa senti 10 kwa lita 20. Mtoto wake wa miaka 5 Demba anakunywa maji yaliyochanganyika na matope wakati anafanya kazi.
Mbiɗa wawi so yeehi ha nokku o waɗi ndiyam, mbiɗa wawi wadde hen comme no sardiŋŋeji waɗa hen guese sardiŋŋeji guila to ha to suppome mum ha to programme mum, mi waɗa comme no guesam ni, taw mbiɗa wawi hutorade nder ndiyam he taw mbiɗa feeka
Kama kuna maji ya kawaida kijijini kwetu, naweza kuwa na bustani ya mboga mboga, naweza kulima pilipili na kabichi. Ningekuwa na shamba zima na ingenikimu mimi na familia yangu.
gati woni joni ndiyam comme nane a natti safde so woni koye machine ngaji gonɗa joni aɗa liggo hen.
Pia haichoshi na ni bora kuliko kubeba mitungi mizito ya maji kwenye joto hili.
Visima visivyotumika vinaleta mandhari mbaya katika eneo la Matam nchini Senegal, ambapo hali ya joto inaweza kuongezeka zaidi ya nyuzi joto 50. Jumuiya hubahatisha tu kujua ni eneo gani la kuchimba kisima. Wanaposhindwa, wanawake na watoto hulazimika kutembea mwendo mrefu sana kutafuta maji ambayo siyo ya kutosha. Kijiji cha Kelol kimenufaika na upanuzi wa bomba linalounganisha na kisima kilichoko umbali wa kilomita 5 ambacho kilianzishwa na shirika lisilo la kiserikali la UVIV. Mratibu wa ndani wa UVIV Farba Diouf anasema tafiti zaidi zinahitaji kufanywa.
Là-bas, les profondeurs des nappes sous la est très très profonde.
Hapa maji chini ya ardhi yanapatikana katika kina kirefu na tunaweza kwenda mita 300 hadi 400 kufikia maji hayo.
On peut aller jusqu'à ou 300 mètres pour aller chercher.
Kwa hiyo unaona inahitaji rasilimali nyingi kufikia maji chini ya ardhi, hata wakisema yapo.
Et vous voyez que c'est des gros moyens pour aller chercher ces eaux souterraines, même s'ils disent que ça existe. Mais encore une fois, pour vraiment prouver que ça existe, il faut faire ce qu'on va appeler des études géophysiques.
Lakini ili kuthibitisha kuwepo maji hayo, utafiti unahitajika kufanywa ili kujua yanapatikana wapi na umbali gani, badala ya kuja huku na uwekezaji mkubwa na kutokuwa na kitu.
Clarifier plus ou moins l'existence de ces nappes souterraines et quel type de nappe, où est-ce qu'il faut aller chercher, au lieu de venir pour faire des gros investissements et revenir sans rien.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa kijiji tulichotembelea hapo awali. Hawakufanya utafiti, walichimba mahala fulani, walitumia pesa nyingi na hawakupata chochote, walipoteza pesa zao zote.
Ça arrivé tout à l'heure dans le village. Les gens ne font pas les études, ils viennent, voient quelque part, ils sont en train de creuser, ils mettent beaucoup de moyens là-dessus.
Senegal ni sehemu yenye chemchem nyingi za chini ya ardhi ambayo mvua imehifadhi vizuri katika miongo ya hivi karibuni, data za BGS zinaonyesha. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, unaendelea kuangalia matangazo haya. Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya ujumbe ufuatayo. Bado tuna mengi ya kukuarifu, usiondoke kando ya televisheni yako. Unaweza kufuatilia kupitia tovuti yetu www.voaswahili.com kupata habari zaidi na vipindi vingine kama vile Zulia Jekundu, Maisha na Afya na Washington Bureau. Katika habari ambazo tayari tumekwisha kutangazia kwako wewe mtazamaji ambaye pengine tu ndio umejiunga hivi sasa, ni kwamba Waziri Mkuu wa Somalia leo amemfukuza mwakilishi wa Umoja wa Africa kwa sababu ya vitendo visivyoendana na hadhi yake ya uongozi.
Tunafuatilia kwa karibu kuhusu taarifa zinazoendelea kule Ukraine na tutaendelea kukupasha kadiri matangazo yetu yanavyoendelea. Dakika yetu na katika sehemu yetu ya pili ya matangazo ya leo tutakuwa na taarifa za burudani.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC. Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Baadaye kidogo tutakuwa na taarifa kutoka meza ya burudani. Naam, ikiwa imebaki chini ya wiki moja kabla ya duru ya kwanza ya uchaguzi wa kiti cha rais nchini Ufaransa, Rais Emmanuel Macron ndio mwanzo tu anaanza kampeni yake ya dhati akitoa wito kwa wafuasi wake kujitokeza kwa wingi ili kumchagua katika muhula wake wa pili. Uchunguzi wa maoni mwishoni mwa wiki unaonyesha kiongozi huyo anakabiliwa na ushindani mkubwa ambao hakutarajia kutoka kwa mgombea mwenye siasa kali za mrengo wa kulia asiyependa wageni Marine Le Pen. Abdu Shakur Abud anasimulia zaidi.
Rais Emmanuel Macron amechelewa kuanza kampeni zake kwa sababu amekuwa akizingatia zaidi juhudi za kidiplomasia za kumaliza vita vya Ukraine, wakati Bi Le Pen alikuwa akifanya kampeni kote nchini. Wachambuzi wanasema Macron amekuwa na uhakika wa kushinda, lakini Le Pen anaonekana ameanza kurudisha tena umaarufu wake kutokana na kuahidi kuwasaidia Wafaransa wa tabaka la chini na kuendelea na sera zake za kupinga wahamiaji.
Avec les prix du gaz, de l'électricité.
Kutokana na kuongezeka kwa bei za gesi, umeme na mafuta, hakuna mtu anayethubutu kufanya dhihaka tena. Swala kuu katika maisha hii leo ni uwezo wa kununua, na mimi nina suluhisho la mara moja. Nikiwa rais, nitapunguza kodi ya biashara VAT kwa bidhaa zote za nishati kutoka asilimia 20 hadi asilimia 5.5.
Macron anasema uchaguzi hivi sasa ni kati ya kambi yake ya siasa za wastani dhidi ya wale wenye siasa kali, akieleza ni vita kati ya wanaotaka kuleta maendeleo dhidi ya wanaotaka kuwarudisha Wafaransa nyuma.
Que depuis plusieurs mois, plusieurs années.
Hatari za siasa kali zimefika kiwango cha juu hii leo kwa sababu mnamo miezi ya miaka ya hivi karibuni, chuki na kugeuza ukweli zimekuwa jambo la kawaida katika maisha ya watu. Tumezoea kuona kwenye matangazo ya televisheni vipindi vinavyoongozwa na wabaguzi na wanaochukia Wayahudi.
Vyama vikubwa vya zamani vya mrengo wa kulia na kushoto kwa mara nyingine tena vinakumbwa na matatizo ya kuwavutia wafuasi wake kutokana na sera za wastani. Chama cha kisosialisti anakotoka Macron, ambacho kiliwahi kuwa madarakani kabla ya Macron kuchukua madaraka miaka 5 iliyopita, kina mgombea Anne Hidalgo ambaye uchunguzi wa maoni unampatia asilimia 2 hadi 3 za kura na anashindwa kuwavutia wafuasi wake, akiwataka waliojiunga na Macron kurudi kwenye chama na kuleta muungano mpya wa Ufaransa.
C'est pour ça que je vous le dis.
Ndiyo maana ninakwambieni, ungana na familia yetu, familia yako ya dhati yenye kufuata misingi ya ukweli na kutambua makosa yako. Kipe nafasi chama kinachothamini ubinadamu.
Masuala makuu kwenye kampeni ya duru ya kwanza ni umri wa wafanyakazi kustahafu na hali ngumu ya kiuchumi. Macron anataka kuongeza umri wa kustahafu kufikia miaka 65, wakati Le Pen wa mrengo mkali wa kulia anataka kupunguza hadi miaka 60, wakati Hidalgo anataka kubaki na miaka 62.
Umri wa kustahafu. Kulingana na uchunguzi wa mwisho wa maoni uliofanywa na taasisi ya Opinion Wekia, Macron atashinda duru ya kwanza akipata asilimia 28, akifuatwa na Le Pen anayetarajiwa kupata asilimia 20, na Jean-Luc Melenchon wa chama cha Komunisti atachukua nafasi ya tatu akipata asilimia 15 za kura. Hivyo basi duru ya pili, wachambuzi wanasema kwa mara nyingine tena itakuwa kati ya Macron na Le Pen. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Unataka nisome? Na mahakama ya Uturuki imeamua leo kusimamisha kesi ya watuhumiwa 26 raia wa Saudi Arabia ambao hawakuwepo mahakamani kwa mauaji ya kikatili ya mwandishi wa gazeti la Washington Post Jamal Khashoggi, na kesi hiyo kuhamishiwa Saudi Arabia. Khashoggi, mkazi wa Marekani ambaye aliandika makala yanayokosoa sana mwanamfalme mrithi wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman, aliuawa Oktoba 2 mwaka 2018 katika ubalozi mdogo wa Saudi Arabia huko Istanbul, ambako alikwenda kwa ajili ya kukusanya nyaraka zitakazomwezesha kumwoa mchumba wake raia wa Uturuki Hatice Cengiz. Uamuzi huo wa Uturuki unatokea licha ya onyo kutoka kwa makundi ya haki za binadamu kwamba kuhamisha kesi hiyo hadi taifa hilo la kifalme kutasababisha kufichwa kwa mauaji hayo ambayo mwanamfalme anashukiwa ameyapanga.
This is again a terrible indictment of.
Hii kwa mara nyingine ni upungufu mkubwa katika mfumo wa sheria wa Uturuki kwamba mahakama inatia muhuri uamuzi wa kisiasa kurekebisha uhusiano na Saudi Arabia. Ankara na Riyadh zinakaribiana tena, na kwa maslahi ya siasa za kweli, Uturuki iko tayari kutoa mhanga haki kwa ajili ya uhalifu mkubwa uliofanyika katika ardhi yake.
Naam, na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limepiga kura hivi punde kuiondoa Russia kutoka Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa kama adhabu yake kwa kuivamia Ukraine. Nchi 93 kati ya 193 zimepiga kura kuunga mkono mswada wa kuiondoa Russia, wakati mataifa 24 yamepiga kura yamepinga na nchi 53 hazikupiga kura. Hii ni Duniani Leo, na sasa nimpishe Kenneth Bwire kutusomea mkusanyiko wa habari nyingine zilizojiri kote ulimwenguni.
Rais wa Yemen Abdrabbuh Mansur Hadi ametangaza kwamba ameunda baraza jipya kuongoza nchi hiyo inayokabiliwa na vita, ikiwa ni hatua kubwa ya mabadiliko katika muungano unaopambana na waasi wa Kihuthi. Katika hotuba yake iliyopeperushwa na televisheni ya taifa, Rais Hadi amesema kwamba amepokeza mamlaka yake kwa baraza ambalo ameliteua kuongoza taifa hilo. Ametangaza hatua hiyo ikiwa ni siku ya mwisho ya mazungumzo ya amani yanayofanyika Saudi Arabia. Serikali ya Hadi inayotambuliwa kimataifa na kuungwa mkono na muungano wa kijeshi unaoongozwa na Saudi Arabia imekuwa ikipigana vita na waasi wa Kihuthi wanaoungwa mkono na Iran tangu mwaka 2014 wakati waasi hao walipoteka mji mkuu wa Sanaa. Mkataba wa amani uliosimamiwa na Umoja wa Mataifa ulianza kutekelezwa Jumamosi na umetoa matumaini ya kumalizika kwa vita hivyo ambavyo vimesababisha mgogoro mkubwa wa kibinadamu kote duniani. Kijana mwenye umri wa miaka 19 ameuawa kwa kupigwa risasi katika maandamano ya hivi punde ya kupinga mapinduzi ya kijeshi ya mwaka uliopita nchini Sudan. Madaktari wamethibitisha mauaji hayo. Polisi walikabiliana na waandamanaji katika mji mkuu wa Khartoum na kurusha gesi ya kutoa machozi ndani ya hospitali walimokuwa wagonjwa. Waandamanaji 94 wameuawa tangu kutokea mapinduzi ya kijeshi nchini Sudan mwezi Oktoba. Msafara wa aliyekuwa rais wa Nigeria Goodluck Jonathan umehusika katika ajali mjini Abuja. Polisi wawili wanaotoa ulinzi kwa Rais Jonathan waliokuwa kwenye msafara huo wamefariki. Jonathan ambaye ni mjumbe maalum wa Jumuiya ya Uchumi Africa Magharibi ECOWAS alikuwa akiondoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Nnamdi Azikiwe akielekea nyumbani kwake ajali hiyo ilipotokea. Ameeleza masikitiko makubwa sana kutokana na vifo vya polisi hao wawili. Polisi wengine wawili walijeruhiwa katika ajali hiyo na wamelazwa hospitalini kwa matibabu. Na maafisa wa kijeshi nchini Mali wamesema kwamba wameanza uchunguzi kuhusiana na madai ya kuwepo mauaji ya halaiki ya watu yaliyotekelezwa na wanajeshi wa Mali na wenzao wa kigeni. Jeshi la Mali lilisema Ijumaa wiki iliyopita kwamba liliua wapiganaji 200 katika siku 10 za mapigano katikati mwa eneo la Mora. Lakini Marekani, Umoja wa Ulaya na Umoja wa Mataifa Wametaka uchunguzi huru kufanyika huku kukiwepo ripoti kwamba mamia ya raia waliuawa na wanajeshi wa serikali ya Mali pamoja na mamluki wa kundi la Wagner kutoka Russia. Maelfu ya wanajeshi wa raia wameuawa katika vita vya miaka 10 vya wanamgambo wa Kiislamu nchini Mali.
Naam, basi leo ikiwa ni siku ya Alhamisi, Sunday Shomari anatuletea habari za burudani zilizotamba wiki hii.
Kourtney Kardashian na Travis Barker walifunga ndoa, lakini sio kihivyo. Kardashian alionyesha msururu wa picha zake mwenyewe na Barker zilizopigwa kwenye kanisa la kufungia harusi la Las Vegas kufuatia tuzo za Grammy siku ya Jumapili. Alisema kwenye nukuu kwenye Instagram kwamba hawakupata leseni ya ndoa, kwa hivyo hawajafunga ndoa kihalali. Katika klipu ya mfululizo huo ambayo itaonyeshwa kwa mara ya kwanza wiki ijayo, Kardashian anasikika akizungumzia mipango ya baadaye ya wapenzi hao. Pengine wanahifadhi sherehe yao ya harusi halisi kwa ajili ya show yao pia. Naye Selena Gomez alipewa jina la malkia wa Instagram kama mtu mashuhuri aliyefuatiliwa zaidi kwenye mtandao huo wa kijamii mwaka 2016. Sasa Gomez anasema hayupo kwenye mtandao huo kwa miaka 4.5. Imebadilisha maisha yangu kabisa, Gomez aliambia kipindi cha televisheni cha Good Morning America. Nina furaha zaidi, nipo zaidi na naungana na watu zaidi, Gomez alisema. Mwimbaji huyo, mwigizaji na mtayarishaji ambaye kwa sasa ana wafuasi zaidi ya milioni 300 kwenye Instagram, anatangaza Wonder Mind, jukwaa la afya ya akili ambalo alisaidia kuanzisha. Gomez ambaye amekuwa mwazi kuhusu changamoto zake ikiwa ni pamoja na kuwa na ugonjwa wa bipolar, aliambia GMA lengo ni kufanya rasilimali zipatikane kwa wale wanaohitaji. Na tuzo za 74 za Emmy zitafanyika Septemba 12 zikionyeshwa moja kwa moja na televisheni ya NBC. Uteuzi wa vipindi bora zaidi kwenye televisheni utatangazwa Julai 12, waandaaji walisema wiki hii, na ma-MC wa tukio hilo na maelezo mengine yatatangazwa baadaye. Sherehe za mwaka jana zilikuwa chini ya MC Cedric the Entertainer kwenye televisheni ya CBS. Ilikuwa na hadhira ndogo ya ukumbi wa maonyesho kwa sababu ya wasiwasi wa COVID-19, lakini ilikuwa karibu ya kawaida baada ya tukio la mtandao kwa kiasi kikubwa kwa mwaka wa 2020 kwenye televisheni ya ABC na MC Jimmy Kimmel. Emmy huzunguka kati ya mitandao mikuu ya televisheni pamoja na Fox, ingawa kwa kiasi kikubwa tuzo zenyewe zimezidi kwenda kwenye vituo vya televisheni vya kebo na hivi karibuni kwa huduma za mitandaoni vilevile zikiwapo. Emmys kwa mwaka 2021 ilivutia zaidi ya watazamaji milioni 7.4, mabadiliko yaliyotokea baada ya utazamaji wa chini kabisa watu walio chini ya milioni 6.4 kwa mwaka 2020. Swedish House Mafia na The Weeknd wanachukua nafasi ya rapa Ye katika nafasi ya kwanza kwenye tamasha la muziki na sanaa la Coachella Valley. Orodha mpya ilichapishwa Jumatano ikitangaza mabadiliko ya mwisho ya tamasha litakaloanza Aprili 15 hadi 17 na Aprili 22 hadi 24 huko Indio, California. Mwakilishi wa Ye ambaye alibadilisha jina lake la awali ni Kanye West hakurudisha mara moja taarifa kutoka AP akitaka maelezo. Msemaji wa Golden Voice, kampuni inayoshughulikia Coachella, pia hakujibiwa ombi la kutoa taarifa. Swedish House of Mafia tayari walikuwa wameorodheshwa kama mwigizaji kabla ya mabadiliko ya safu ya waigizaji, lakini haikujulikana mara moja wangetumbuiza lini. Sasa wameorodheshwa juu kwenye ratiba ya Jumapili usiku pamoja na The Weeknd. Wengine walioko ni pamoja na Billie Eilish na Harry Styles. Ye, mteule wa juu wa Grammy, hakuhudhuria tuzo hizo za Grammy za mwishoni mwa juma lililopita licha ya kushinda tuzo mbili baada ya kuondolewa kwenye orodha ya kufanya onyesho usiku huo wa televisheni.
Naam, ni hayo tu basi. Tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na ninakusihi uelekee katika mtandao wetu kuona mengi yanayoendelea, na bila kusahau vipindi vyetu vya redio, ambapo hii leo katika kipindi cha Kwa Undani BMJ Muridhi anaangalia swala la Rwanda kuadhimisha mauaji ya kimbari na misaada kuanza kufika Tigray, Ethiopia. Naitwa Mary Mgawe, tuonane tena kesho panapo majaliwa.